Kwa majina yangu yote ninaitwa Mchungaji Lumbaeli Lameck Talali. Hayo ni majina yangu. Ninamtukuza Kristo kwa kuwepo hapa Lindi. Kwa kweli tumekuwa na muda wa baraka na nimefurahi kuwa nanyi siku ya leo. Asante sana.
Tunatamani kumfahamu Mchungaji Lumbaeli ni nani, historia ya maisha yako kabla ya kuingia kwenye utumishi, ilikuwaje ukaingia kwenye utumishi na safari nzima sasa ya utumishi? Karibu.
Asante sana. Kwangu nimekuwa natumika kwa muda mrefu, lakini nimetumika kwa upande wa masuala ya kusifu na kuabudu na kupiga vyombo vya muziki. Mungu amenitumia kwenye makanisa mbalimbali ambayo nimeweza kupita, na sisi ni wale watoto ambao tumekulia ndani ya kanisa la TAG. Nimepiga muziki kwenye kanisa zamani tulikuwa tukiliita Tegeta Masaiti, ambalo mchungaji kiongozi sasa hivi ni Mzee Ezekiel Mwakajwanga, na nikatoka hapo nikawa kwenye kanisa la baba yetu ambaye sasa hivi ni marehemu Mboma pale Mwenge. Nimekuwa hapo Mwenge kwa muda mrefu mpaka kipindi cha mchungaji wa sasa Muhini, baba yetu yuko pale. Nimekuwa hapo nikipiga muziki na nikimsifu Mungu kwenye kwaya na matukio mbalimbali, lakini Bwana akanipa nafasi pia, nimeishi Mwanza nako nikatumika hivyo hivyo kwa habari ya mambo ya kusifu na kuabudu na upigaji wa vyombo, na nikafanya huduma sehemu nyingi sana. Lakini kwenye mwaka 2015 hivi Mungu alinipa maono ya kuanzisha huduma kubwa sana ambayo iko inaitwa Gospel and Welfare. Tulikuwa tukigusa maisha ya wachungaji kule Mwanza na kupeleka injili kwenye sehemu zile ambazo makanisa bado ni machanga. Kwa kweli Mungu ametutumia. Nimekuja kuhama Mwanza na kuendelea na hiyo huduma, Mungu akaipa mipaka zaidi. Nikaanza kwenda Iringa, Mafinga mule tumefika Mbeya, tumefika Morogoro, tumefika Ukerewe, tumefika Musoma kule Mugumu, tulifika hata huku Lindi mwaka 2021. Kwa hiyo tumekuwa tukitembea sehemu nyingi kwa habari ya huduma, lakini wakati huo Mungu akawa amesema nami. Kipindi hicho nilikuwa najaribu tu kutumika, narudi kwenye biashara zangu, kwa sababu nilikuwa mfanya biashara. Nilikuwa nahusika na mambo ya madini, nilikuwa nahusika na kilimo kwa ukubwa tu. Lakini Mungu alinibariki nikafungua hizi tunaita financial institution, taasisi za mikopo ya fedha. Wakati mambo yamenoga sana, Mungu akasema nami, nikaleta ugumu kidogo kwa sababu maisha yalikuwa yanataka kubadilika. Akazungumza na mama yangu mzazi saa 8 usiku, akamwamsha, akanipigia simu akanambia nimekosa usingizi, nina Mungu ananiambia nikwambie wewe unatakiwa ufanye 1 2 3 4 5. Kwa kweli ilibidi niingie kwenye maombi kama ya wiki 2 ili nipate kibali, na Mungu aliponipatia kibali cha kwamba sasa uko tayari, basi kwa utaratibu nikamfuata mchungaji wangu ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni mwangalizi wa pale Sengerema mjini, anaitwa Masunga. Nikamwelezea, nikamwambia 1 2 3, akaniambia basi inabidi uende chuo. Na ndio hapo nilipomtafuta Mama Msembe kwa ajili ya kujiunga chuo cha Global University, nikajiunga. Kwa hiyo nimekuwa Global hapo toka mwaka 2017. Baadaye nikahamia Dodoma CBC. Namshukuru Mungu nimekuwa na wakati mzuri wa kuendelea hapo. Na kipindi hicho Mungu akanipa nafasi pia ya kuhama kutoka sasa kule Mwanza kurudi Dar es Salaam. Niliporudi Dar es Salaam, ninamshukuru Mungu alinikutanisha na baba yangu na rafiki yangu Mchungaji Pasco Mande. Kwa hiyo nimekuwa naye pale kwa Msasani, tukiwa pale karibia miaka 6 na miezi, nikiwa na Mchungaji Pasco Mande mpaka pale Mungu alipo nipa kibali cha kuja huku kusini kuletwa na halmashauri kuu kwa ajili ya kuchunga hapa Lindi mjini.
Kwa hiyo tumekuwa na huduma ambayo imekuzwa toka nikiwa shule ya msingi mpaka sasa. Nimemwona Mungu kwa ukubwa sana.
Kutoka kwenye biashara ya madini alafu unasema unaenda kwa mtumishi. Na hata ulipomshirikisha mama mchungaji ili ilikuwaje? Familia ililipokeaje?
Kwa kweli umenikumbusha kitu. Siku ile namwambia mke wangu kwamba sasa bwana tunaenda huku. Aliamka, nakumbuka, unajua si huwa tunatafuta nafasi ya utulivu alafu unamshirikisha mama, maana ni jambo linalobadili maisha hadi ya kwake. Kwa hiyo aliniambia tutaishije? Aliniuliza swali hilo, tutaishije? Nami jibu likaja ambalo mpaka leo ndio jibu langu. Nikamwambia tutaishi kwa imani. Kaniangalia, akalipokea hilo jambo. Lakini uzuri kwanza, mke wangu yeye amekuzwa na makamu askofu mkuu wetu, baba yetu Muiche pale Mbagala, lakini mama yake mzazi ni mchungaji kule Ifakara. Kaka yake mkubwa ni mchungaji, na sasa hivi mdogo wake wa mwisho yuko chuoni. Na yeye ana historia ya toka akiwa mtoto anaitwa mama mchungaji. Ukimuita jina lake Elizabeth hataki, mnakorofishana. Kwa hiyo amekuwa akiwa na ile spirit ya kuitwa mama mchungaji. Kwa hiyo hata nilipomshirikisha hilo jambo kwake aliona kama ndo anaelekea sasa kwenye yale maono na ndoto zake ambazo alikuwa akiziona toka akiwa mtoto. Kwa kweli amekuwa ni baraka sana kwenye utumishi wetu, na kila mara nilipohama alikuwa anahakikisha anapambana, anatafuta uhamisho, tunaishi wote. Kwa hiyo alilipokea vizuri, lakini pia nadhani mimi pia ilikuwa ni njia yangu hiyo, kwa sababu hakuna mtu aliyeshtuka. Yaani ni kama walikuwa wanasubiria. Hakuna kitu kilikuwa kigeni, na biashara ilikuwa ni ngumu kwangu kwa sababu mimi ni mbobezi wa masuala ya biashara kwa level ya elimu ya chuo. Nimemaliza chuo cha CBE pale Dar es Salaam, lakini pia nilipata kusoma chuo cha biashara nchini Spain kule Malaga. Kwa hiyo ni mbobezi wa masuala ya biashara. Kwa hiyo hata biashara mimi tofauti na elimu iko damu. Inanikamataga akili, fahamu na kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima ni stop ndipo niweze kuingia huku. Kwa hiyo nilibidi niache, niwaachie vijana. Mtaji niliwaachia vijana, kama maduka ya nguo niliwaachia vijana. Nilikuwa na mashine za detection za mambo ya madini niliwaachia vijana. Frame zangu niliwaachia vijana. Viwanja ambavyo nilikuwa navyo ilibidi niondoke niliwaachia vijana. Kwa hiyo niliamua niwaachie ili nianze moja. Na kwa kweli nilimuona Mungu kwa ukubwa sana baada ya kustop pale. Mungu alinipitisha kwenye nyakati ngumu lakini kwa ushindi mkubwa sana. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu, na hiyo ni njia yangu ambayo Mungu alinipitisha. Ni njia yangu na sitamani niirudie tena, maana ilikuwa ni ngumu kuliko nyakati zote. Lakini namshukuru Mungu alinivusha. Na leo hii watu wakiona Mchungaji Lumbaeli wanaweza wasielewe njia tulizopita. Na siku zote huwa ninawaambia watu, ukimuona mtu amefika mahala fulani, kuna historia hapa nyuma imembeba, imemkomaza, imemkuza. Kwa hiyo namshukuru Mungu alinivusha kwenye nyakati hizo.
Kupitia hili umejifunza nini Mungu, lakini pia umejifunza nini kupitia huduma ya kiuchungaji haswa?
Kwa kweli uchungaji kama Mungu amekuita, na ni kweli amekuita, basi atakutegemeza na hata kuacha. Na nilichojifunza kingine, sisi kama wachungaji wengine hatujui ya kesho kwa sehemu kubwa, pamoja tuna mipango mingi, lakini kama Mungu amekuita, hata mipango ya kesho inakuwa mikononi mwake, namna anavyokuchunga, namna anavyokulinda, kwa sababu baada ya hapo tu, katika nyakati hizo hizo Mungu alitubariki na nyumba, alitubariki na magari.
Baada ya kuacha biashara.
Yani katika nyakati hizo ambazo tunaona tumeacha, ndo Mungu anashusha sasa baraka hizo. Kwa hiyo tukawa na wakati mzuri wa kuishi pamoja, wakati mzuri wa kifamilia, na huduma yetu tukaona inakuwa. Nilikuwa sijawahi kuitwa, nikaanza kuitwa sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupeleka huduma, na nikamwona Mungu anatembea kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo nilichojifunza kikubwa ni kwamba Mungu akikuita anakutegemeza.
Amen.
Anakutegemeza.
Kutoka Dar es Salaam kuja Lindi. Lindi ni moja ya mikoa ambayo ni migumu sana. Changamoto zipoje na ulivyofika ilikuwaje?
Kwanza nirudi mwaka Mwaka jana Januari 2023 Januari, ilikuwa usiku sana. Mungu akasema na mimi, hebu muamshe mama umwambie jambo. Nikamwamsha, nikamwambia mke wangu, Mungu anasema anatutoa Dar es Salaam, ila anakotupeleka hatujui, ila anataka mioyo yetu ikubali kwanza. Mke wangu yeye ni mwajiriwa wa serikali. Akaniambia kwa hiyo nitaama kazini. Nikamwambia Mungu anataka tukubali kwanza, tukikubali ndipo tutafika mahala. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili ile Januari na Februari, mke wangu akaonyesha kukubali na mimi nikaipokea ile. Ila tunakokwenda hatujui. Kwa picha ya haraka haraka tukatamani kwenda Mwanza, tukatamani kwenda Mbeya, tukatamani kwenda Morogoro. Yaani tulitamani ile mikoa ambayo tunaamini mwitikio wa Injili ni mkubwa. Hatukudhania hata siku moja kama tutakuja Lindi. Baada ya miezi 7 tunapokea simu ya kwamba tuje huku. Sikuwa na haja ya kumuuliza mke wangu. Nilimwambia tu mama, tunakwenda Lindi. Tunaenda lini? Naye hakutaka mambo mengi. Nikamwambia kesho tunatakiwa tuwe tumefika. Basi akaenda kujiandaa. Na mimi nikaingia kufanya service ya gari. Na ndivyo tulivyokuja. Na tulipofika Lindi mazingira ndio haya. Mimi nilitamani niulizwe kwanza, yani nipewe wiki moja afu ndipo niulizwe kwamba utabaki au utaondoka, kwa sababu nilifika mazingira yanakatisha tamaa. Kila mtu ukikutana naye ana lugha sio nzuri kuhusiana na Lindi. Hata wale watu walio karibu na mimi waliniambia, bwana wewe itika, nenda tu, utaondoka huko baadaye. Tukawa ni kama ni sehemu ambayo unakuja kusalimia, lakini yani tayari bado hujaripoti, ila umeanza kuwa na mipango ya kuondoka. Na hiyo ndio watu wengi hata wanaohamishwa katika serikali, mtazamo walionao kwa habari ya Lindi wakiwa wanaletwa ni kama vile adhabu. Lakini wakishafika Lindi sasa, wakiwa wanataka kuondoka wanalia, kwa sababu ni mahala ambapo taswira yake imeelezwa si nzuri sana. Ni kama mahala ambapo panakatisha tamaa, ni mahala ambapo ni kama shimoni, maana hata jina la Lindi linamaanisha shimoni. Kwa hiyo watu wengi wanakuja wakiwa wameshakata tamaa, lakini wakishafika, wakiona fursa zilizopo, wakisikia habari za ufuta. Kuna mzee wangu mmoja alilima ufuta kasehemu kadogo sana mwaka jana, akapata 600,000. Kwa hiyo mwaka huu akawa amejipanga kufanya vikubwa sana. Sasa wakifika wakigundua zile fursa, ndo wanagundua kumbe huku bwana taarifa nzuri hatujazipata tu. Kwa hata mimi nilipofika ilikuwa ni hivyo hivyo. Tukaanza kuona mbona hapa hali ni ngumu hivi. Lakini tunamshukuru Mungu, tumeliona kanisa likichanua, tumeliona kanisa likifunguka, likifahamika, tumeona washirika wakiongezeka, tumeona mioyo yetu ikipafurahia. Yaani kwa haraka sasa hivi ukiniambia nitoke Lindi, labda unipeleke mahala ambapo sijui, lakini nimepapenda sana Lindi, ni pazuri, tunamshukuru Mungu, hali ya hewa ni nzuri, mazingira ni mazuri, na hapana tofauti sana na Dar es Salaam kwa hali ya hewa, lakini tunamtukuza Mungu.
Amen.
Tunamtukuza Mungu japo changamoto kwa sababu ya injili kupita, hiyo ipo kwa sababu ya watu wengi bado miitikio yao kwa habari ya Yesu ni mdogo. Kuna ile family unity katika mambo ya imani. Kwa hiyo kupenyeza habari za Yesu maana yake unamuondoa mtu kwenye masuala ya familia, unamuondoa mtu kwa habari ya ndoa, maana mmoja anaokoka mwingine wanaanza kutofautiana. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea kusonga na ardhi hii itaelewa. Ile siku nilipokelewa, kwa kweli kuna picha moja nilikuwa nayo, ndio siku ambayo nilikata tamaa sana. Sidhani kama walizidi 35. Maana walikuwa ni tulikuwa wako wachache tu hapa, na sasa hivi hatupungui 150. Kwa hiyo tunamuona Mungu akitutetea kwa pamoja. Siku tukifanya ibada ya pamoja hapa hawatoshi, hawawezi kutosha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu anatufikisha mahali. Sasa hivi tuna ibada nzuri za kusifu na kuabudu hapa. Tuna vijana wazuri Mungu amewatengeneza. Tuna idara ya maombi ambayo ni very strong.
Tuna idara ya WWK ambayo iko na nguvu. Juzi tu CS wametoka kuhitimisha hapa, wako na nguvu. Tuna CMF hapa ambayo ina nguvu. Tuna wainjilisti ambao wana nguvu. Kwa kweli Mungu ni mwema sana. Nadhani nyinyi wenyewe mmeona mazingira. Sasa hivi Mungu ametubariki, tunamtukuza Mungu sana kwa maendeleo tulionayo.
Mnatumia mbinu gani hasa kuvuna mioyo ya watu, kwa maana ni ushuhudiaji au ni mikutano au ni kitu gani?
Mimi nilipofika hapa nilikuja kugundua ukifanya ushuhudiaji humu watu wamehubiriwa injili ya kugaiwa vitu. Kwa sababu watu wengi wamekuja huku kama kuleta, wanakujaga wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo cha ardhi, vyuo mbalimbali wanakuja na wamisheni mbalimbali wanakuja. Lakini sasa wengi wanakuja wakiwa wanagawa vitu pia. Kwa hiyo kumejengeka kasumba ya watu ukiwaletea injili bila tisheti, bila kitu chochote ni ngumu. Hata mimi nimefanya mikutano hapa, lakini mtu anataka umfuate na bajaji, umlete na bajaji hapa, na ukimshusha kule umpe 5,000 ya mboga. Sasa nikaona hii itanigharimu kwa sababu na kanisa lenyewe ndo tulikuwa tunainuka. Nikaweka nguvu kubwa kuboresha ibada. Ibada za Jumatano, za Ijumaa, za Jumapili, ibada za maombi. Nikahakikisha zile ibada sio tena za mchezo mchezo. Nikawa na ibada moto. Kwa hiyo kija ibada ya Jumapili imechangamka mwanzo mwisho, na watu wanaondoka wakiwa wamehudumiwa. Kwa hiyo watu wanafikishana taarifa, na watu wageni wakifika, nikawa pia naitangaza sana kwenye mitandao ya kijamii. Kanisa nalitangaza, niko radhi hata kulipia. Huwa tunalipa ile mnaita sponsored, yale matangazo kwa mwezi nahakikisha mara moja nimelipa. Kwa hiyo linamfikia mtu tangazo hata kama hataki. Na pia Mungu akanisaidia nikaanzisha ibada za watu wale wenye vipaji ambao Mungu ameweka vya uimbaji na kupiga vyombo wa mkoa. Kwa hiyo nimekusanya timu ya mkoa ya kusifu na kuabudu. Na mwezi tu uliopita wa 9 tumeweza kufanikisha kufanya ibada kubwa sana. Tulikodi ukumbi, hatukufanyia hapa kanisani. Tulikusanya watu wasiopungua 500. Kwa hiyo tumekuwa tukilitangaza kanisa kwa namna hiyo. Kwa hiyo watu wanavutiwa na ibada. Wanapofika wanahudumiwa na Mungu, wanapofika wanaguswa na mguso wa Mungu. Kwa hiyo wenyewe wanaongezeka. Wanaongezeka. Lakini pia tunashukuru vyuo kama chuo cha Geti wamekuwa wakija wakifanya uinjilisti hapa, na kanisa la Calvary pale kwa mchungaji Rogers na Mwenje wamewahi kuja na kwaya. Kanisa la mwinjilisti na mchungaji Pasco Mande wamewahi kuja na kwaya. Kwa hiyo mikutano imekuwa ikifanyika, lakini nguvu kubwa nimeielekeza kwenye kuboresha ibada ndani. Hiyo ndio mbinu yangu kubwa.
Nini maono yako katika kuelekea kutekeleza mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho, haswa kwenye kanisa hili linalolichunga sasa hivi hapa?
Unajua usemi tu wa moto wa uamsho unajitosheleza. Maana yake ni watu kuamka. Sio tu kwenye maombi, sio tu kwenye injili, sio tu kwenye kueneza habari za Yesu, lakini kanisa kuwa na ibada zisizozoeleka. Kila mtu anatamani kufika Jumapili ijayo kwa sababu atakutana na ibada tofauti na Jumapili iliyopita. Lakini mpango wangu mkubwa ni kwanza hili jengo sisi halitutoshi. Mpaka sasa tuna mpango wa kuliongeza. Lakini pili, tuko kwenye mkakati wa kuhakikisha tunakuwa na watendakazi ndani ya kanisa ambao hawana viashiria vya dhambi ndani yao. Ni watu ambao wamejaa roho, ni watu ambao wanamtumikia Mungu kwa viwango vikubwa. Na kama askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, siku ile ya miaka 85 alitukabidhi kanisa vijana, na mimi nilisimama kwa sababu umri wangu ni chini ya miaka 40. Kwa hiyo nilipokea lile jambo na mimi nimekuja kuliachia hapa kwa vijana. Kwa hiyo tuna vijana ambao nao kwa injili, kwa maombi. Hapa sisi kuomba muda mfupi ni masaa 3. 3 hours bila kusimama. Anaongoza huyu, moto unawaka, watu wanatembea, viti vinawekwa pembeni. Tunaenda tena masaa 3.
Kwa hiyo tuna maombi yanaanzia saa 3 usiku mpaka saa 6. Lakini pia tuna maombi mashemasi hapa kila siku, kuna mashemasi wanaomba. Kama leo kuna mashemasi wanaomba. Lakini pia tuna maombi ya mnyororo hapa. Haya maombi ya kitaifa yametukuta. Tuna maombi hapa watu watano watano, sita sita. Hivi leo kuna watu wamefunga. Tuko kwenye maombi ya mnyororo, tunaombea nchi yetu, tunaombea viongozi wetu wa kamati kuu kule ambayo inaongozwa na baba yetu askofu mkuu, lakini tunaombea jimbo, tunaombea kanisa la mahali pamoja, tunaombea ujazo. Kila siku tuna maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Hicho kipengele hatujawahi kuacha. Tunatamani watu wajae ili maisha yao yabadilike. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri na Mungu ninaamini atatufikisha.
Kwa kumalizia kabisa, nini wito wako kwa vijana wanaokutazama sasa hivi pengine ambao wanatamani au kusita kuingia kwenye huduma?
Huyu anayesita kwanza ninamwombea. Hiyo hali ya kusita imuondoke kwa jina la Yesu. Kwa sababu Mungu kama amekuita kwenye utumishi anajua kitu ulicho nacho. Nikimwangalia Mtume Paulo namna alivyokuwa ametengenezwa katika mfumo wa kielimu na kitamaduni kwa jamii ya Kiyahudi na namna utendaji wake ulivyokuwa. Yesu anamtokea pale kwenye geti la Damascus, anaingia, anafumba macho. Kulikuwa kuna maana kubwa sana. Leo hii wanatheolojia wanasema tukiondoa vitabu vyote ambavyo vinamhusu Mtume Paulo, inawezekana tu Agano Jipya lisishibe. Maana yake ni kwamba unapoona kijana Mungu anakuita, anatambua kabisa kwamba una vitu ambavyo vinaweza kutumika na watu wengine. Mimi ninawaambiaga watu, Mungu kama amekutengeneza madhabahuni kwa miaka ya kutosha, hajakuandaa ukawe fundi welding ama fundi ukawe sijui fundi huko. Anajua kwamba amewekeza vya kutosha. Kwa mfano mimi miaka yote ya maisha yangu nimekuwa ni mtu wa madhabahuni. Napiga vyombo, naenda kwenye mikutano ya Injili, na seti vyombo, naongoza, naenda kwenye makempu mbalimbali. Mungu ameniandaa kwa muda mrefu. Sidhani kama Mungu alikuwa ananiandaa vitu hivi vipotee. Na ndio leo vinatumika mahali hapa. Kwa hiyo ninawatia moyo vijana, wasijali elimu aliyenayo. Maana elimu nayo inawadanganya watu kwamba lazima waajiriwe. Sisi madigiri yetu tunayo, lakini tumeyaweka pembeni, tunayatumia hapa. Kwa hiyo Mungu kama amemwandaa kijana kwenye elimu na vipaji mbalimbali, akubali aitike. Na kanisa letu ni zuri sana, tuna wazee wetu wazuri ambao wametutangulia, ambao wanatulea vizuri kwenye utumishi. Kwa hiyo ninawasihi sana waitike, wasikimbie, wasigeuke kuwa Yona. Samaki wa sasa hivi ana meno, samaki wa Yona alikuwa hana meno, na ndio maana Yona alitemwa bila kutafunwa. Kwa hiyo ninawaomba waitike,